Kazi na Brenda.
Nafanya kazi na Brenda.
My sister mnafanya na yeye.
Sasa siwezi jua kama ni sister yako ama sister yako.
So Brenda ni sister ya huyu. Alafu mkaitana babe.
Haki haki. Nimejua siku hizi majina mtu anaweza ita venye anataka.
Toto, excuse me, I don't understand.
Mtoto wetu anaendelea aje?
Come on.
Jamaa akasema kako sawa lakini kananisumbua sumbua.
Bibi, hebu kuja hapa.
Babe, hiyo ni workmate, babe,
What's the meaning of this?
Sikiza.
hiyo ni workmate, babe, babe, hiyo ni workmate,
Wacha ni
Workmate?
ni workmate.
Brenda, she's my sister.
Tunafanya naye serious.
Hebu niache. Hapana.
Tunafanya naye serious. Cheki.
Yenda hapa hapa.
Mimi nakwambia si hakuna mwingine.
ulinipeleka last time, ulinipeleka haraka hadi sikuenjoy.
Hebu kuja. Hakuna, hebu kuja
Sikiza one.
Babe, hapana, guy, babe, tulia, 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 babe, tulia.
hapa. Hakuna, niache. Hakuna, hapana.
Tulia, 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 babe, tulia, tulia, babe,
Hapo. Kuja. Niache.
Sikiza one bro.
cheki, tulia.
Niache.
Ongea ukweli kwanza.
Tulia, mimi huyu dem unanifuata, unanifuata wewe.
Sasa unaanza kunipiga.
Hebu niache.
Wewe ndio unanifuata huko.
Wacha ujinga. Sasa unataka kunipiga juu.
Wewe ndio unafuata, si ndio? Sasa wewe ndio unanifuata.
Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga kama wewe wajua mi sijui. Na kama mi najua si wewe wajua. It's your director and director Kito, Kito. Wasionijua naitwanga director Kito. Na ukiangalia saidi waonyeshe utamu ndugu yangu. Hii area iko very fertile, waonyeshe utamu. Tuwakute tusiwakute? Acha niwafuate nione kama watu wanaweza pata kitu ya Christmas. Director J mwenyewe usema unachikaza. Piga show kidogo. Ndugu yangu.
Yes.
Ah, ni aje?
Hapo sana buda.
Ah. Nilikuwa natembea tembea kidogo.
Yes.
Madam, acha niwaulize kidogo.
Kuna raha.
Mko na hivi fulani na nanga zawadi mostly wakati wa Christmas. Kuna zawadi tunapeananga, tunawauliza maswali kidogo, lakini tunawaulizanga watu maswali kulingana na venye wako. Mostly tunatafutanga watu wana date.
Yes.
If you are dating, na kama hau date maybe you are in a relationship. Kuna mtu anaweza kuwa ana date but maybe tuseme hauko married but una date. Na sasa tunaulizanga maswali kidogo, mkipita hiyo maswali tunawazawadi na kitu kidogo.
Okay.
So kampuni ndo ina grow, haiko kubwa vile. So huwa tunawazawadi like 5000. Tunaweza wapea kitu kidogo like 5000. So tukiwa hii maeneo tuko na cameraman.
Yes.
Ukiangalia hii side utaona kamera. I'm sorry nilianza kwa record before niwaambie juu si kitu mbaya. Ndugu yangu, before niendelee, huyu ni madamu ama nimesimamisha watu wrong?
Yes. Huyu ni madamu wa mine.
Huyu ni madamu wa mine. Ah.
Yes.
Sasa kama ni madamu wako, tuangalie mahali tusimame basi. Tupige story kidogo. Sijui utasimamia wapi?
So, babe, tusimame mahali tuongee kidogo.
Ni sawa sawa.
Director, si tusimame hivi ndio usimame hivi. Tusimame hivi tuone venye itakuwa. Tusimame hivyo. Sasa hapa hivi mko Reality Spark Media, si ndio?
Yes.
Sijui ni acha niwashike tu hivi, nishike haka kitu kangu hapa hivi. Kitu kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Unaitwa Beatrice.
Yeah.
Bro, unajiita nani?
Kwa majina naitwa Haron.
Bro, kuna mrembo msafi. Cameraman, onyesha watu venye mtoto aliumbika.
Safi.
Wanasemanga show what? Show what?
Hii ni mali yangu.
Show what? Show. Nasemanga mom, show what mom?
Sijui.
Show what mom gave you bana. Kako sawa, director si yako sawa? Jamaa kona mali.
Mali ni safi.
Okay, bro, sasa tunafanyanga test.
Yes.
Test ya relationship. Alafu ukipita pale tunawazawadi na kitu kidogo. Sasa ndo tuko hii maeneo. Hapa ni Kamuthi.
Hapa ni Kamuthi.
Ni Kamuthi.
Hapa ni Kamuthi by the Yes.
So tuko hii maeneo. Umesema unaitwa Haron.
Naitwa Haron. Yes.
Wewe unajiita Beatrice.
Beatrice. Yeah.
Beatrice. Sijui kama mtakubali nisimame hapa katikati tuongee na nyinyi kidogo.
Hey, tusimame katikati.
Sawa.
Ndugu yangu simama tu hapa.
Uninyang'anya.
Siwezi kunyang'anya mtu wako. Tuseme for now mmedate for how long?
One year.
One year.
Yes.
Mama, unajua mademu ndo hujua ni one year ama ni uongo.
Ni ukweli.
Ni ukweli ni one year.
Yeah.
Hii one year imewapeleka aje? Challenges ni kama gani?
Ni poa kama mtu wako akucheat. Cause inakuwa smooth.
Inakwanga smooth. So yenu bado iko smooth.
Yeah, iko poa sana.
Ni tamu. Ndugu yangu, one year inakupeleka aje?
One year inanipeleka poa already, bado Nini, marriage yetu bado iko mature. Lakini tukiendelea endelea naona itakuwa poa. Mimi sijaona ubaya kwanza sasa hivi.
Hujaona ubaya.
Naona inaelekea poa.
Kwa hii 1 year huenda Mungu amewabariki na mtoto ama bado hawajawabariki?
Bado hajapata mtoto, tuko the process sasa.
Bado hajapata mtoto.
Yes.
Mko kwa process gani?
Tunataka kupanda nipate mtoto.
Mnapanda ama mshapanda?
Tunapanga kupanda.
Mnapanga kupanda.
Yes.
Wewe tuambie ukweli. Unajua wanaume udanganya.
Ni kweli udanganya.
Udanganya. So wewe tuambie ukweli. Mko na mtoto ama bado?
Ashapanda.
Oh, ashapanda.
Yeah.
So, bro, yani ulipanda juu na ukapanda, si ndio?
Okay, unajua sisi wanaume hatuwezi tukaelewa sana kama kitu imeingia, ama kazi yetu ni ku 1 2 1 2.
Okay. Kama ashapanda tuseme it means you are pregnant.
Yeah, for 2 months.
Kako miezi ngapi? Oh, 2 months.
Yeah.
Ah, that is very nice. Pregnant ya 2 months. Wewe ulipanda juzi ndugu yangu.
Haki venye ameniambia hivi sasa, ninafaa nianze kutunza mali yangu sasa juu hata kunipea sasa mimi pia niingie kwa generation mpya sasa, saizi naitwa babas.
Yeah. Waitwa baba. Eh. Sasa mtoto mmefikiria kumpea jina gani?
Elga.
Eh?
Elga.
Elka. Elka na akiwa Elka ni ya mwanaume ama ni ya mwanamke?
Lady.
A lady, na akiwa mwanaume?
Babake atajua sasa.
Babaka atajua hiyo ni ya mamake. Si ndio?
Yeah.
So ndugu yangu, tukiwa hapa hivi, mi nafanyanga test ya mapenzi na saizi uko na ball. It's better ujue what is going on, si ndio? Yaani usijipate siku moja useme, "Oh, I wish I knew," ama ndugu yangu aanze kusema, "Oh, maybe nilikosea." Bro, mimi naanzanga kuuliza maswali kitu ya kwanza. Umetembea na simu yako?
Yeah, nimetembea nayo.
Ndugu yangu, umetembea na simu yako?
Ah, mi yangu siwezi acha, ni wallet.
Sasa hapo ndo tunaulizanga tu maswali through your phone. Sisi wote tunapata ukweli na tunajua venye watu watakaa. Na mi niko ningependa kuuliza swali la mwisho. Do you know what is the meaning of loyalty ama being loyalty?
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha nini?
You're not supposed to be cheating on your partner. You're supposed to be, yani ukuwe tu, yani ukuwe tu mtrue kwake, usimcheat. Ukiona mtu mcute pale ako na mado, yani usiache mtu wako juu yake.
Juu ya hiyo kitu, si ndio?
Yeah.
Wewe una cheat?
No, I don't. Because I love my guy.
How cheat? Ndugu yangu, huenda wewe una cheat?
Ah, mi siwezi cheat. Mali yangu ikiwa safi, I don't cheat her. Please, ni nampenda sana, yes.
Hau cheat, si ndio?
Yes, yes.
Unampenda sana na unamrank. Na okay, huenda siku moja umewahi simu ya baba.
Hapana.
Mbona hujaishika?
Sasa nitasema aje? Cause sije, yani unajua unashikanga simu ya mtu wako ukiwa na suspension, unaweza kuwa na kucheat. Cause mi namtrust na naona hizi ni cheat, so sishikangi simu yake.
Ushikangi simu yake.
Yeah.
Ndugu yangu, umewahi simu ya mama?
Mimi kama the head of the house lazima nishike simu ya mama juu mali ni yangu. Lazima tu ni
Aya, na saa hizi unaweza tamani kuishika.
saizi naishika, no problem.
Aya, sumpee simu yako ashike. Hapa hakuna kudanganyana. Just mpe tu simu ashike. Hata kama mimi naangalia angalia hii yangu napigiwa kidogo, lakini tuko kazi, wanasemanga tupo site. Namwambia kata simu, tupo site.
Kata simu.
Mpe ashike. Ndugu yangu shika.
Ah, simu simu ya bibi ya mine.
Hiyo ni simu ya ma? Aya, wewe unaweza tamani kushika simu yake?
Sana.
Ndugu yangu, si mama naye pia ashike simu yako.
Lazima nimpatie, hakuna ubaya, shika.
Aya, mpe hizo simu, kila mtu ashike simu ya mwingine, si ndio? Umeishika hivyo? Sasa ukishika simu ya baba unatamani kwenda wapi?
Kwa chats.
Kwa chat, si ndio?
Yeah.
Na hiyo mtihani ni mimi hufanya. Unaona?
Sawa.
So sijui kama ningewaomba mimi niwafanyie hiyo mtihani ama ndugu yangu naonaje? Oh, hii ni ya mama.
Yes.
Wewe kwani yangu yangu iko baba.
Aya, bro, hii ni ya mama.
Hii ni ya mama.
Na hii ni ya baba yako, si ndio? Nipe sasa ya hii simu, unaweza tamani kwenda wapi?
Maybe kwa messages na WhatsApp.
Lakini hujai angalia, si ndio?
Eh.
Bro, unatamani kuingia wapi?
Mimi natamani niingie YouTube, FB, WhatsApp, mahali popote penye nakubali, kila mahali ambapo inakubalika, ninaruhusiwa kuingia, ninaingia.
Kila mahali, hapo yoyote.
Juu simu ni ya mine.
Ati anaweza anachat na mtu kwa comments hapo.
Hata kama na chat lazima namuona.
Anaweza anachat na mtu kwa comments ya YouTube.
Lazima
Wakitumiana manamba huko.
ndio hiyo sasa.
Sawa sawa. Sasa unasema hii ya mama tuanze na YouTube.
Ya mama waze na YouTube.
To confirm message from YouTube.
To confirm message from YouTube and whatever. Ama namna gani?
Bas, by the way, pia YouTube inakuanga na notifications. So kitu ya kwanza mimi husema before niingie, juu najua mmepitia hali ngumu sana kwa relationship yenu, before mpandane na mpande kitu yenye iko. Wewe mwenyewe ndio ulisema mmepandana na mmepanda.
Yes. Yes.
Before mpandane na mpande kitu yenye iko, lazima kuna challenges mmepitia, si ni ukweli? So mi hupea mtu dakika moja moja, aambie mtu kitu yenye, yani penye mumetoka na ni nini ulichoose mwenzako, si ndio?
Na mostly mi huanza na madam, nitakupea time, ambia baba ni nini ulimchoose na mbona uliamua kukaa naye na mbona uko naye mpaka saa hizi na ama nini ilifanya umpende. The same same ndugu yangu, ndawapea dakika 2, mimi sitasikia, ndaenda nisimame hapo nisikie venye unamwambia, alafu mkimaliza mimi nikuje. Unaweza kuja usimame hapa umwangalie. Kiss inakubalika, kila kitu inakubalika. Kukulana ndaikubalika.
Sasa wewe unaonaje? Si mimi nimependa na hii mambo ya cheating, si hakuna haja, na usiogope, wewe ni wa mine na mimi nimekupenda, si namna hiyo.
Uko poa. Yeah.
Na saa hii cheatings nazo tulimalizana tukiwa primary cheatings na tukamalizana na saa hizi tuko matured, tunaangalia familia, venye tumesema kitu kameingia, lazima tuanze kuchunga hiyo familia. Sasa hizi sisi ni watu wakubwa.
Unajua sasa mna cheatingi ikifika mtu anapata ball.
Hapana, hatuwezi cheat. Sasa kwa nini nikucheat?
Men are the same, baby.
Kwa nini nikucheat? Kwa nini nikucheat?
Come on.
Kwa nini kucheat na nilikuona before nione wale wenye wako pale, si nilikuchagua hapa.
Sasa saizi maybe umekaa na mimi umechoka.
Hakuna kitu yote inaweza chokesha. Mali ikiwa safi, hakuna mtu anachokesha na mali yake.
Ah, baby, you're lying to me.
Siwezi kudanganya, I can't lie for you, my dear.
You're lying to me, baby. Come on.
Siwezi, nakwambia tu kitu ni serious na siwezi kudanganya, wewe nimekupenda na ujue tu ya kwamba mimi nakupenda yangu yote na siwezi kucheat. Na tuko hii marriage yetu lazima tung'ang'ane, tuone venye tutaendelea na tumetoka mbali by that.
So nakumbuka kwenye tumetoka.
It was not
Kama una kitu right now you have some money, so you can be cheating on me.
Aki ukweli hapo siwezi cheat. Hata siwezi jaribu. Ai ai ai, nikijaribu hiyo ni maybe tu maybe kadevil ndio kamefanya hivyo.
Sure. Ai, devil mnamuonea jamani, hapana.
Unajua devil naye mwanaume devil naye unajua sometimes kana kwanga anakuja na challenge yake, anakuja na kuambia nini nini and whatever, lakini mali ikiwa safi mimi siwezi jaribu.
It's okay.
Juu nilikupenda, juu nilikupenda.
Go fine. Sawa.
Umemaliza?
Nimemada bro.
Nimefanya meeting bana kwa nimefanya meeting kwa ofisi yangu, nikaona meeting imekuwa kubwa. So mimi nimesema asanteni sana na hope mmeombeana juu huwezi jua kwenye kutakuwa. Umesema haucheat.
Siwezi cheat.
Ukasema haucheat. So msema ukweli ako hapa, nitatumia hii. Siwezi shika pale ni ng'oe. Anza kwanza, mbona ulitaka tu ung'oe hiyo? Mbona kung'oa yangu? Simu yako ni gani?
Yangu.
Hii ni ya mama, si?
Hiyo ni ya mama, hiyo yangu hiyo.
Ah, ladies first. Yenye tu iko juu ndo mimi ndaanza nayo. So nasemanga ladies first.
Yeah.
Yenye iko juu. Okay. Unatamani kuingia wapi ndugu yangu? Nataka tu kwa hapa tufanye hii mambo na wewe. Utafanya hivi kumbe mwenye alipanda juu akapandana si wewe tena. Tuanze na wapi?
Tuanze na WhatsApp kwanza, hapo ndio inakuanga imebeba mambo yote.
Hebu tuunlockie WhatsApp. Tafadhali. Takataka tuingie, acha niweke kwa mfuko. Tuanze na WhatsApp. Watu wapate mambo ya kuona. Baada mkiwa loyal, mimi sina shida, ndawapea 5000. Ni kampuni ndo ina bro, saizi ukipata 5000 unaweza fanyia nini?
5000 naweza peleka bibi yangu out juu ni msimu wa Krismasi, lazima nimpeleke twende tuogelee pale Mombasani, lazima tusherekee na hiyo pesa.
Wewe sasa nikiwapea 5000 unaweza fanyia nini?
Si naweza mwambia tusipati cause it's not right time.
Mko na mtoto, si ndio?
Yeah.
It's not your time to party. Unajua msichana by the bro, kuna msichana mzuri. Kama nafikiria msipati kwa sababu kuna kitu inakuja mbele yenu, ni mtu anafikiria usipoteze.
Nilikuwa nimejipanga.
Sasa hapa tumeanza, tuko WhatsApp direct. Wanasemanga WhatsApp, WhatsApp people. Tumeingia hapa, kuna J, kuna Brenda Itel. Kuna namba ingine hapa tu. Mimi si bro, nataka tuanze hapa na WhatsApp.
Tulikuwa nataka WhatsApp tu WhatsApp.
Before kwa huyu umemsave nani?
Huyo, I'm darling.
Darling.
Yeah.
Umemsave darling. So nikiona message ya darling ni so, lakini tuna confirm number. Bro, umesaviwa nani? Anaweza kuwa darling kumbe sio wewe.
Amemsave tu darling kama kawaida.
Wewe unajua amekusave darling.
Mimi najua juu nashikanga simu daily bro. Nimekwambia simu ni yangu, bibi yangu ndiye anashika simu yangu, mimi nashika simu yake.
Sawa, acha tuangalie. Kuna jamaa ako hapa anajiita Maina. Maina ni nani?
Tuko na yeye university, so he used to be my colleague.
Oh, it's your colleague.
Yeah.
Na mbona anasema hiyo kitu ilikuwa tamu? Bro, by the way amesema hiyo kitu ilikuwa tamu, natamani unipee tena.
Eh? Serious? Ai bwana. Babe, ni ukweli.
Baby, si hivyo unafikiria. Yeah.
Ai, na vile tumekaa almost one year, tumekaa one year mpaka ukaamua kunicheat tena ama ni aje?
Ah bro, acha kelele.
Baby, siwezi kucheat.
Ah.
Nakupima nione kama uko strong. Acheat. Hata okay, sawa, wacha tuangalie angalie message hapa hivi. Kuna hapa naona Brenda. Brenda ni nani?
My sister.
You are sis, yeah.
Yeah.
Poa swi uko. Eh, unaitana sister yako swi. Morning to dear. Ukoje? I'm good dear. I'm good dear. You? Sunday Utakam. We'll let you know dear. Kuna kitu ingine hapa. Maji za love. Alafu hapa kuna Tiamora. Tiamora hawajachat ndugu yangu.
Tiamora hawajachat.
Tiamora hawajachat.
Sawa. Bibi yangu namwamini. And thanks a lot.
Kuna kajamaa hapa kanajiita Mutua. Kamekutext kakasema sasa morning. Hatuna ringa juu siku hizi uko na mzee. Jua atakuacha tu. Ndio utakangi kureply text zangu na ni blue tick. Wewe ukamuuliza so what?
Just my friend.
Unakuanga mtu wa madhara hivyo so what? Mbaja anauliza mwanaume so what? Wewe unaweza ambia mwanamke anakutext unaweza mwambia so what?
Sasa na siwezi mwambia hiyo.
Wewe unaingia box direct.
Mimi naingia box direct.
Mali imejibu.
Mali ikiwa safi, kunanga maswali mingi.
Kuna maswali mengi. Alafu kuna Otieno. Otieno Evelyn. Ni nani?
My friend.
It's your friend.
Yeah.
Hello. Little girl. Morning. Kama na maji. Ishatoka. Poa. Hai sasa, poa sana. Kwani leo ukuji na kamu? Okay. Tata. Morning. Just a friend. Najua wenye mna saving just a friend lazima tupitie. So wewe msave just a friend.
Amesave just a friend.
Eh. Wacha tuseme just a friend tuone. Mambo poa. Ni nani? Usimind. Sasa jamani ndiye ni boy ama ni dem?
Amefanya nini?
Just a friend ni nani?
Just a friend. Just a friend yani.
Is a boy.
It's a boy. Amemwambia mambo, demu akasema poa. Akamuuliza ni nani? Akamwambia usimind uko. Demu akamwambia usimind uko aje? Jamaa akamwambia poa. Demu akamwambia salamu tu. Akamwambia sawa ni Betty. Oh, ni sawa, niko poa, mambo poa, niambie. Salamu tu, niko sawa. Wewe ndio ulimchokoza, si ndio? Mbona unachokoza mwanaume? Tuambie.
Ni best yangu tu, hakuna kitu mbaya tunaweza fanya naye.
Mbona unachokoza mwanaume? Hakuna kitu mnaweza fanya? Ni kuchokozana tu.
Yeah, because I am my man. Yeah.
Bro, sioni text ya maana hapa kwa hii simu.
Hakuna text ya maana hapa.
Kuna Mtiso.
Namwamini. Kama hakuna text WhatsApp hapo, kama si yangu, mimi namwamini.
Classic STD. Plasma TV. Manuel Muge. Ama una delete?
No.
Wow, delete. Sioni WhatsApp kitu.
Uone WhatsApp kitu?
Hebu niona hapa hivi. Hebu unlock, nilikuwa nimetoka hapa. Acha niangalie hapo kwa WhatsApp kidogo. Haya, hapa hivi best ever. Asioni kitu. Huyu ni nani? Best ever. Za masiku na anapenda kusave watu wa friend.
Eh? Just a friend tu. Baby, unaona unapenda kusave watu hivyo.
Because they are my friends, nothing more.
Usave tu jina yake. Jina yake umwambie tu jina.
They're just my friends, nothing more.
Au ma just a friend bro ndio wanatukulianga madem.
Hao ndio watu wanatukulianga mademu.
Au watu just a friend.
Lakini ukipata ni ile kutrust
But you trust me, baby.
Wanaitananga friend with benefits.
friend with benefit by that. Kwa nini huwezi save jina?
Not exactly.
Kwa nini huwezi save jina yake?
They benefit each other.
Okay, sawa.
Kama mimi ni Haron, na save jina yake.
From today henceforth nimesikia.
Ama namna gani?
Bro uangalie, sioni text nyingine. Maybe tuangalie direct messages teke teke tuende sasa tuanze kusave time tuingie kwa simu ya baba.
Hakuna messages, hakuna anything.
Nyinyi yani hamtaki, nyinyi mmejipanga ati Christmas ya mwezi achana.
Ah, huyu mali ikiwa safi siwezi acha mali yangu.
Kuna hii Christmas ya mwachani morning ambia Eliza. Morning ambia Eliza akuje. Bro sioni.
Hakuna. Okay, sawa.
Hello.
Just a friend.
Just
Achana, achana.
good night. Hii simu bro, jiangalie mali hatujaangalia before tuingie kwa hii yako.
Simu ya bibi yangu lazima nisorore, lakini nasororanga kila siku.
Naangalia mali ya kuna kitu.
Okay,
Naangalia kila siku. Hiyo wewe mwenyewe umeisanitize basi.
Nimesanitize simu ya bibi yangu. I'm sure it's okay.
Hakuna.
Sioni problem na bibi yangu.
Nikipeana uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa.
Utasema sina ati wewe nimemlalia.
Kuna shida. Lakini sioni kama unalalia, lakini naye macho yako naangalia si mzuri.
Shika. Haya, tuunlockie yako ndugu yangu. Mimi kuangalia mrembo wako siwezi enda naye.
Ni mwanaume ni ile tunafisi.
Tuunlockie hii yako. Sawa, tupeleke tuanzie na wapi?
WhatsApp.
WhatsApp.
No messages. Then come WhatsApp.
Tuanzie direct messages.
Yeah.
Yeah. Tunaanza na direct messages. Huyu mtu hana messages.
Okay.
Acha tufungue.
WhatsApp.
Hello, nisaidie namba zake Oscar. Hiyo ndo text iko. Umeona ingine? Umeona? Tusaidie namba zake Oscar. Yaani watu hawa watu hawacheat. Hakuna text zingine walai. Angalia.
It's okay. I'm trust by the way.
Unamtrust by the.
Yeah.
Wacha tuende WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp people. It's a director Kito. Ameweka pattern nyingine huku ameipin.
Kuna
Hapa kuna mchato mrefu.
Umeona mchato mrefu?
Just a friend.
Umeona mchato mrefu? Umeona mchato mrefu? Hiyo mchato ni mrefu sana. Wacha tuanze sasa. Teke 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 teke. Text ya kwanza ni Jacob, wacha uongo. Unajua siku hizi wanaume wanaweza anza kukulana. Ukweli, si ndio?
Yeah.
E, ukweli niko home. Ukweli ulienda home ama ni chocha tu? Ukweli niko home. Bana hata kaplan kurudi na week. Hapa hakuna kitu ingine. Kuna Roni. Acha tuanze, acha tuandike babe, eh?
Yeah.
Tiriri tiriri tiriri. Acha tuandike babe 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 babe. Babe. City. Imetokea kwa umemsave nani?
Nimemsave Darling.
Da?
Darling bado.
Darling. E, imetokea kwa Darling. So hizo zenu nizisome. Namba yake inaisha na? Yako.
Nchi.
Eh?
Yangu 41.
Eh. 41. By then hiyo 41. So unaona hiyo ni yako?
Yeah.
Haya, but ingine imetokea hapa kwa Brenda.
Brenda. What do you mean Brenda?
Sweetie imetokea kwa Brenda. Acha nione, acha tuone venye amechat na Brenda. Tusome hizo ya kwanza ya Darling. Tusome ya Brenda. Hi morning, morning too. Wewe ndio umesema hi morning. Brenda kasema morning too. Kuna kitu hapa. Sasa hapo babe imetokea hapa hivi. Babe, umeamkaje? Jamaa kamwambia babe, niko salama.
Babe, Brenda. I end up by the way.
Brenda ni nani?
Huyo ni workmate, tunafanya naye kazi kwa ofisi babe, usijali.
Workmate? Then I have a sister.
Eh?
I have a sister.
Pia anaitwa Brenda.
Called Yeah.
So confirm the number kama ni ya sister yako.
Yeah, she's my sister.
Huyu ni sister yako.
Yeah.
Wacha sasa tuangalie ni nini iko. Bro, ni sister yake?
Mimi tunafanya naye kazi pamoja na siwezi mjua kama sister yake.
Haiwezi kuwa ni mfanyikazi.
Tunafanya naye kazi.
Oh, mnafanya kazi na Brenda.
Nafanya kazi na Siwezi jua kama ni sister yake ama
My sister mnafanya na yeye.
So Brenda ni sister ya huyu. Alafu mkaitana babe.
Haki haki. Nimejua siku hizi majina mtu anaweza ita venye anataka. So babe, babe,
Wacha tusome. Wacha tusome. Amemwambia babe, Amemwambia babe morning.
in a relationship.
Huyu akamwambia morning to babe. Hope umeamka poa, niko salama. Mtoto wetu anaendelea aje?
Toto, excuse me, I don't understand.
Mtoto wetu anaendelea aje?
Come on.
Jamaa akasema kako sawa lakini kananisumbua sumbua.
Baby, hebu kuja hapa. What's the meaning of this?
Wacha
Workmate? Brenda, she's my sister. Hebu niache. Hapana. Aienda hapa hapa. Hebu niache.
Sister ya huyu kazi.
Tunafanya sister yake kazi, lakini sijui kama
Sister yangu- Hakuna sister yangu anafanya kazi hapo.
Okay, we bro, Mimi sister yake namjua pekee mwenye anaitwa Lilian.
Wewe ujue masista wa huyu?
Mimi sijui.
Uko na sister yako?
Hebu hakuna, sina amempea hiyo jina hapana. Sitaki hebu ni hakuna kama hebu niache. Hebu ni hapana.
Huyu maybe kuna shida yake.
Hakuna.
Mimi huyu dem nampenda sana. Na kama
Mtoto mgani mnaongelea about?
Hakuna mtoto.
Then hiyo ni mtoto mgani mnauliza hapa?
I think ni wewe wanaongelea juu ameuliza mtoto wetu ako aje? Huyu akasema mtoto ako poa lakini ananisumbua. Then huyo sasa Brenda akamjibu, ah, unajua kana kuanga ka last born, kanapenda hata home kalikuwa kanatusumbua. But akamwambia never mind, I'm there for you. Sister kosa kama ni sister kosa Brenda akamwambia never mind, I'm there for you. Jamaa akamwambia hivi, but kumbuka na kumiss. Na kumiss ile mbaya.
Tena mimi msumbufu, una miss mgani sasa?
Last time huyu akamwambia last time ulinipeleka haraka hadi sikuenjoy.
Hebu hakuna, hebu kuja hapa, hakuna, niache, hakuna, hapana.
Sikiza one.
Kuja. Niache.
Sikiza one bro.
Niache,
Tulia, mimi huyu dem nampenda sana. Lakini nampenda sana. Babe,
Okay, ongea tu.
Hakuna mapenzi kwa hapa, hebu niache, unaniumia.
Sinakupatia kila kitu.
Unanipea nini?
Nakupatia kila kitu yenye unataka kwa nyumba.
So, 'cause you give me everything you want, you give me.
Kuna kitu ushaenda kwa hiyo nyumba. Kuna nyumba ushaenda kwa hiyo nyumba, ushaenda kwa hiyo nyumba na ukapata I I provide everything for you.
So what? So what? I don't give a fuck about it.
So don't worry about it.
Better free me. Free me. Go and get my sister.
Nakupenda and I love you very Don't worry about Nakupenda.
Free me. Keep it for yourself.
So tulia, tulia. Tulia.
Keep the love you have for me for yourself.
Okay, nakupenda sana. Huyu alikuwa ni workmate. Ni workmate, ni workmate.
Workmate?
She's I'm working na yeye.
Yet she's my sister. Ah, una work nini?
Si ndio? I'm working Sinafanya kazi pamoja.
Una work nini na yeye?
So
Unafanya kazi pamoja. Pamoja nini hiyo unafanya? Hebu niache, niache mkono, niachilie.
Siwezi Nikikuja kwako ofisi.
Lakini bro, mimi naomba nikuulize, unamcheat na ni Brenda ni sister yako mkubwa ama mdogo?
Eh?
She's my sister, elder sister.
Ni mkubwa kwako?
Yeah.
Bro, unafanya na sister yake
Bro, mimi aki mimi sijui kama hiyo ni sister yake. Na hatujai make relationship na huyu sister yake. Sure, for sure. Mimi najua ya
Na ni nini mnaongea hapa?
Yetu na miss nini kwake?
Sikiza. Sikiza, wacha tuendelee kusoma. Wacha tuendelee kusoma. Amemwambia last time uliniharakisha hadi sikuenjoy. Brenda akajibu akasema this time round nitakupea hadi yote. Hata kwanza usitumie CD, tuingie kaf kaf.
Hiyo ni uongo, hiyo ni mauongo, hiyo ni uongo, hiyo ni
Sikiza.
Hakuna,
mauongo. Unaona? Babe, babe, hiyo ni mauongo.
we.
Serious. Wacha kusikiza mambo ya watu. Hii ni kitu unajua ni messages na kuanga na upuzi mingi. So usijali maybe ati ni serious, ni uongo. Mimi siwezi cheat, siwezi kukucheat na nimekupenda sana. Cheki, nimekupenda na nimekupenda.
So time yenye unakataka nishike simu yako, hii ndio inapendwa.
So usijali. Mimi nishakupenda.
Better free me.
Wacha tuendelee kusoma tuone.
Free me, free me.
Nisikize, sawa, nisikize.
Ah, hakuna kusikiza nini, hakuna.
Mimi nakupenda.
Wacha tuendelee kusoma.
Eh?
Akamwambia nitakupea kaf kaf. Alafu jamaa akasema si nita enjoy. Ati unajua sister yako akinipea sometimes ana complain sana. Huenda we ni mkubwa kwake, you can satisfy me.
So,
Uongo babe.
Demu
discuss with my elder sister.
Hapana, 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 ni tunafanya naye kwa ofisi moja. Lakini sasa mimi siwezi make relationship na sister yako. But mimi najua, I know you are all sisters. Mimi siwezi make huyo tunafanya naye kazi, lakini ushainiona
Hebu niache,
ushainikosa kwa nyumba?
Hebu fanya.
Nikuulize, ushainikosa kwa nyumba usiku?
Siku zenye unakuja late wapi?
Ushainikosa kwa nyumba usiku? Sinaingianga on time.
Ukuja late unakuanga wapi?
Naingianga on time. Biashara mingi.
Biashara gani hizo unashinda nitakurusha kwa hiyo mtaro. Hebu niache. Hebu niache.
Si mimi ndio nakwambia.
Hebu niache.
Mimi ndio nakwambia.
Niache.
Nisikize, nisikize.
Nimesema uniache.
Mwanaume ndio is ahead, please.
Hebu Please, you better free.
Nisikize.
Hebu
Hadi unaniharass pia.
Tafadhali.
Don't babe me. Go.
Ah, Sasa nini?
Don't babe me.
Muongeleshane.
Don't babe me.
Nisikize, nisikize. Mimi ndio kusema.
Better free me.
Mimi nisikize, utanisikiza.
Hebu niache. Sikusikizi.
Nimekuoa, wewe ndio bibi wangu.
So?
Sawa?
So what?
Wewe ndio bibi yangu, nisikize.
So what?
Na kama utasikiza za watu, shinda huko. Mimi nimekwambia.
Enda. Unafikiria kupembeleza.
Ngoja aone.
Nisikize.
Onge, bro sikiza. Ni vizuri kuongea na demu yako.
Tuongea nini?
Udem nampenda, nimekaa naye kwa marriage one year and yet anasema tunamcheat.
Anachita,
Na Ah, mimi aki babe.
Ni poa.
Don't babe me. Ah, better free me. Ah, don't babe me. Come on.
Ongee.
Don't babe me. Don't babe me. Enda babe sister yangu, sawa? Kusikiza nini? Nakusikiza nini?
Wewe ndio mimi nakupenda, nakupenda.
Unanipenda nini? Nini sister yangu anayo mimi sina?
Ah, ah, najua lakini si yako, I can't be your sister.
Unajua nini? So I can't your sister.
nisikize.
Okay, nini kimekuwa kwa phone yako?
Hayo messages maybe kuna vile lakini wewe
Kuna vile nini? Explain then. Okay, explain yourself. Kuna vile nini?
unaona babe, huyo ni workmate please. Na ni workmate tukifanya na yeye work tukifanya pamoja. And you know very well kwamba hata mimi naweza pata message kwa simu yako.
Workmate, yet she's my elder sister.
Mimi siwezi react. Unaona? Naweza pata message. Unanifuata.
Sasa unaanza kunipiga.
Niache.
Wewe ndio unanifuata huko.
Ujinga.
Wewe ndio unafuata.
Sasa unataka kunipiga.
Wewe ndio unanifuata, unanifuata nini?
Wewe acha ujinga. Sasa una cheat na unaanza vita.
Kwa nini sasa unanifuata?
Sasa nani amewafuata?
Unajua una cheat, mwache,
Mimi na bibi yangu ndio tutajuana.
Wewe kaa una cheat, acha ujinga bwana.
Eh, buda mimi nakwambia ukweli.
Sasa una cheat msichana wenyewe alafu unaanza kujifanya
Niache.
Hapana, siwezi Huyu demu wangu nampenda.
wanapigana hapa.
Hebu niache hata wewe.
Sasa unataka kunipiga.
Wakati tumekuwa na wewe ulikuwa.
Niache, hata wewe niache.
Sasa unataka kunipiga for nothing.
Hata wewe niache.
Wewe kuja. Eh, buda toka.
Sasa unataka kunipiga for nothing bro.
Huyu ni bibi yangu.
Sikiza.
Huyu ni bibi yangu, umesikia?
Si bibi yako.
Wewe mimi nakupenda sana.
Mimi sitaki kupendwa.
Mimi nakupenda. Nisikize.
Kuna kupendwa hivi napenda.
Nisikie.
Hebu niache. Sawa basi nakupenda, niache basi.
Nisikie. Tafadhali. Nisikize. Wewe buda, hebu toka.
Sasa shida yako ni Sasa unanipiga.
Wewe ndio umeleta shida. Umeleta shida. Sasa wewe ndio umeleta shida huku.
So fuata demu yako muongeleshe, shika simu yako. Shika simu yako.
Unaona bibi yangu akienda.
Ndio uongeleshe demu yako bwana. Sasa una cheat na unaanza kuleta shida hapa.
Unaendelea kunifuata.
Jamaa ananipiga bwana. Na mimi sijakosa. Hey guys, hivyo ndio venye imekuwa. Wacha anipige. Kama anacheat anacheat. Nitafuatilia nione ni nini wanafanya. Hi guys, mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Wacha niwafuate nione iko wapi. Director nifuate. Jamaa.
Sasa sister yangu mkubwa.
Hiyo si poa bwana. Bro, si poa kenye unafanya bwana. Unanipiga for nothing.
Wewe sasa unakuja unafuatilia biashara yetu kwa nini? Biashara yetu, huyu bibi mimi nimempenda. Najua naingianga kwa nyumba mapema. Yeye shida yake anakuanga lazy.
Sasa unaona unipige.
Wewe sasa ndio umeleta shida yote. Unafaa kwanza unyoroshwe.
And then guys, amenipiga lakini mi ni nani? Nimewafuata. Tupatane next time. Bye bye.